Jiji la Tanga pamoja na waumini wa dini ya Kiislamu mkoani humo wamefurika kwa wingi kutambua miili ya wanafunzi 18 wa chuo cha Kiislamu cha Shamsili Maarifa kilichopo eneo la Unga nje kidogo ya jiji la Tanga, ambao wamekufa baada ya lori waliokuwa wakisafiria kuacha njia na kupinduka. Mwandishi wetu William Gazija anayo taarifa zaidi.
Tukio hilo limetokea jijini Tanga nyakati za usiku, wakati wanafunzi hao walipokuwa wakirudi kutoka katika sherehe za mao zilizofanyika katika kijiji cha Mafuta nje kidogo mwa jiji la Tanga, ambapo dereva lori hilo aina ya Fuso ilimshinda katika kona inayounganisha barabara itokayo eneo la mabanda ya Papa kwenda wilayani Pangani. Baadhi ya mashuhuda wa ajali hiyo wameiambia ITV kuwa dereva wa lori hilo lililokuwa limepakiza wanafunzi zaidi ya 120 hadi katika mabomba alikuwa akishangiliwa, ndipo alipofika katika kona inayounganisha barabara nne alizunguka mara mbili, na mara ya tatu kona ilimshinda na hatimaye gari kupinduka mara mbili.
Labda hali ya ajali ilikuwaje? Labda
Gari kuja mbio, kuja mbio kufika hapa katujua moja breki haiwezekani, gari kwa mbio, breki hakuna, kabidi mshinde kamwaga hapo.
Hata hivyo, dereva wa ajali hiyo ambaye inadaiwa kuwa hadi sasa hajulikani alipo, huku polisi ikiendelea na msako mkali wa kumtafuta, amesababisha majeruhi zaidi ya 50 ambao wamelazwa katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Tanga ya Bombo, huku wengine watano hali zao inadaiwa kwamba sio nzuri na hivi sasa wapo katika wodi ya watu mahututi.
Wagonjwa kama watano ambao kidogo bado hali zao sio nzuri. Kwa hiyo hao ndio ambao tunao wodini 55. Kwa hiyo tunategemea labda kufikia jioni kuna idadi ambayo tutakuwa tumeweza kuwaruhusu wakaendelee na matibabu ya nje.
Hawa ndio mamia ya wakazi wa jiji la Tanga ambapo hii leo wameweza kujitokeza katika hospitali ya mkoa wa Tanga ya Bombo, hasa katika jengo hili la kuhifadhia miili ya marehemu ambao wamepata ajali hii. Na hivi sasa kama inavyoonekana hapa watu wengi wako katika majonzi makubwa, na kila nyumba unapopita katika jiji hili la Tanga utakuta kuna kabisa ishara ya msiba, kuashiria kabisa kwamba msiba huu umehusisha watu wengi waliopo katika jiji hili la Tanga. Na kama inavyoonekana hapa, bado watu wanaendelea kuingia ndani na kwenda kutambua miili ambayo imehifadhiwa katika jengo hili ili taratibu na mambo mengine yoyote yaweze kufanyika katika kufanikisha mazishi ya watu hawa. Kutoka hapa katika eneo la hospitali ya mkoa wa Tanga ya Bombo, William Mngazija, ITV.
Tanzania inatarajiwa kuwa mwenyeji wa mkutano wa kimataifa wa utafiti wa kilimo unaotarajiwa kuanza leo jijini Dar es Salaam, utakaokutanisha wadau kutoka nchi nne za Afrika Mashariki na Kati ambao watajadili tafiti za kilimo zitakazosaidia kuinua kipato na uzalishaji kwa wakulima. Mkurugenzi wa utafiti na maendeleo kutoka Wizara ya Kilimo, Chakula na Ushirika, Dr. Hussein Mansur amesema mkutano huo utajumuisha nchi nne ambazo kila moja itafanya utafiti kwa mazao mbalimbali, ambapo kwa upande wa Tanzania imechagua kufanya utafiti kwa zao la mpunga kwa ufadhili wa Benki ya Dunia.
Kwa Tanzania kama nilivyosema, pamoja kwamba sisi tutakuwa tunafanya utafiti wa mpunga, lakini pia kwa sababu tunashirikiana na wenzetu kupata hizi teknolojia za mihogo, za hao mifugo kwenye upande wa DR, nini wa ng'ombe wa maziwa pamoja na ngano, tutafanya utafiti wote wa mpunga pamoja na tafiti za mazao hayo mengine. Na sasa tumechukua kwamba watafiti, vituo vyetu vinakuwa vina watafiti labda wachache wachache, lakini pia sisi tunajua vituo vyetu, kwa mfano kwenye upande wa utafiti tumegawanyika kwenye kanda 7, na unakuta kanda nyingine iko vizuri kwenye taaluma fulani na nyingine iko vizuri kwenye taaluma nyingineyo. Sasa ili kutumia vizuri rasilimali hii, tutawatumia kila wale ambao wao wako vizuri na taaluma ile kufanya utafiti wa mpunga ambao unaendana na taaluma ile.
Mvua zinazoendelea kunyesha jijini Dar es Salaam kwa siku ya pili mfululizo imesababisha kukwama kwa shughuli nyingi za kiuchumi na biashara. Kuna msongamano mkubwa wa magari katika barabara kuu za jiji za kuingia na kutoka na hata katika baadhi ya barabara za mitaa. Mwanahabari wetu Henry Mabumo anayo taarifa zaidi.
ITV imeshuhudia foleni kubwa ya magari katika makutano ya barabara ya Kawawa na Lindi pamoja na barabara ya mtaa wa Mafia na Jangwani, inayosababishwa na madimbwi makubwa ya maji yanayotokana na kuziba kwa miundombinu ya maji machafu na kusababisha baadhi ya wananchi kukaa kituoni kwa muda mrefu bila ya kupata usafiri, huku wengine wakiamua kutembea kwa miguu kuwahi kwenye shughuli zao. Baadhi ya wakazi hao wakiwemo madereva magari wamesema foleni kubwa za magari zinasababishwa na barabara za mzunguko kujaa maji na mashimo makubwa, hali inayosababisha magari mengi kushindwa kupita njia za mkato kwa kuogopa kukwama na kulazimika kupita katika barabara kubwa za lami, hali inayosababisha foleni kubwa.
Sababu kubwa hasa ni madereva kutofuata sheria na askari usalama barabarani kutokuwepo barabarani.
Kipindi cha mvua, najua magari mengine yanakuwa huwa inabidi yafuate barabara ambaye ni nzuri, kwa sababu vipindi ambayo sio mvua magari mengine yanakuwa yanapita njia za uswahilini nini, hasa zikiwa zimejaa maji inabidi zifuate barabara zenye lami, ndio maana kuwa kuna msongamano mkubwa.
ITV imeshuhudia baadhi ya wakazi wa jiji la Dar es Salaam katika maeneo ya Msasani, Bonde la Mpunga jijini Dar es Salaam wakiwa nje ya nyumba zao kutokana na maji yaliyojaa katika barabara kuvamia maduka na makazi yao, ambapo wameitaka serikali kuwaondoa baadhi ya watu waliojenga katika mitaro inayopitisha maji ya mvua kwenda baharini ili kuondoa kero za mafuriko katika maeneo yao.
Zungumzia suala hili kutokana na jamaa wanaonunua sehemu za huko, wanaziba sehemu za mitaro yote, wanaweka mitaro membamba ambayo itoshelezi maji kuingia sehemu za baharini. Mimi haipo vizuri, wanunua jamaa wanazuia sehemu zote, inatakiwa hizi sehemu zibomolewe na zipanuliwe, uweke mfereji mkubwa wa kuelekea baharini.
Hii hali tunaathirika sana kwa sababu tukitoka shule kule, yani tunakuwa tunachelewa sana kufika nyumbani, afu tunaloa uniform, afu tunaathirika sana, tunaweza tukapata magonjwa kwa sababu maji machafu.
Mimi manispaa niliwahi kuongea na diwani mmoja, diwani wa eneo hili, huwa anakujaga kujaga sana pale Namanga. Niliwahi mwambia hii tatizo hapa pale, mbona ni tatizo ambalo ni la siku nyingi, na viongozi, kila kiongozi anayekuja anasema kwamba oh, mimi nitarekebisha huo mfereji, lakini ndio kwenda mpaka miaka 5 na kuisha, bado tatizo liko vile vile. Tatizo liko hapa, akasema oh, tulikaa kuna kipindi kama mwaka jana ilitokea tatizo kama hilo.
Sasa unashaurije?
Mimi nashauri serikali irekebike, yaani kwamba viongozi lazima wafanye kazi inayotakiwa, kwa sababu kwa mfano kama sasa hivi watu wanapata shida huko bonde la Mpunga, watu wanashindwa kuishi. Angalia magari foleni.
Kwa ujumla, miundombinu ya maji machafu katika jiji la Dar es Salaam imeziba na kusababisha maji yanayotoka katika maeneo ya miinuko kuzagaa katika barabara na kusababisha foleni kubwa katika pembe zote za mkoa wa Dar es Salaam. Ni foleni za magari katika barabara hii ya Bagamoyo ambayo zinasababishwa na mvua zilizonyesha hivi sasa. Hii yote inachangiwa na ubovu wa miundombinu ya barabara. Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, Henry Mabumo, ITV.